Mwanamke unajielewa kweli? Yaani wewe umeamka asubuhi kabisa umeniacha kabisa mwanaume shababi kama mimi. Eh? Unashindwa kuniachia hela ya kule. Hivi mwanamke wa aina gani wewe? Mbona unashindwa kujitambua kabisa? Wakati sasa hivi wenzio wanawake ndio wana fursa kabisa za kufanya kazi. Na nyewe mmesema asilimia 50 50 kwa 50. Na ndio maana mimi nataka mahela matumizi leo kwako. Naomba unipe hela mimi nikale. Nina njaa. Nimeamka asubuhi, nimeshindwa kukuona kitandani. Hivi mwanamke unajielewa kabisa eh?
Umemaliza?
Ah, ndio naanza kabisa kwa sababu wewe unashindwa kuitumikia ndoa yako vizuri. Tena mimi nafanya shughuli kubwa pale kitandani. Eh? Umeona wapi mwanaume anakazana na ile shughuli kabisa? Tena anafanya shughuli kabisa pale kitandani. Katika ile Old Trafford mimi napambana vizuri. Eh? Na nachukua dakika 90 mimi. Lakini wewe unashindwa mimi kunihudumia wewe. Wewe mwanamke wa design gani?
Hebu naomba nisikilize kwanza. Unajua usinionage siku zote nimekaa kimya ukaniona mimi taila mimi punguani. Nina akili zangu timamu ila huwa nakuheshimu kwa sababu ni mume wangu. Unanielewa? Lakini kwa sasa hivi naona sasa mimi mwenyewe nimeshanifika hapa baada ya kukutapika. Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Ha? Kwanza kwa mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kutoka nyumbani kitandani na shuka la kuja mitaani. Wewe taila mwenda wazimu una akili zako timamu. Afu leo unasema eti oh, mimi nimekuja kufuata pesa. Pesa gani? Mimi na wewe nani aliyemwoa mwenzie? Kwa hiyo mimi nimekuwa wewe, si ndio?
Hivi nikuulize swali. Anaibika nani hapa mtaani? Kwanza ya mashuka yenyewe ufuagi. Eh? Mimi kweli saa hata kama mimi navaa nguo chafu sijui nini, lakini mwenye makosa ni wewe. Wewe unashindwa mimi kunitunza. Eh? Kwanza sasa hivi nyinyi wanawake mko wengi hapa duniani hapa. Si wanaume tuko wachache. Eh? Na tena huyu Mungu ungekuwa unamjua mimi namtakia, tulikuwa tunaoa wanawake 10 10 ili mjifunze muwe na adabu. Kwa mimi shughuli ninayofanya kitandani unaona ndogo ile? Eh? Kuna wanawake wanailia ile shughuli kitandani. Mimi naifanya tena kwa jitihada zangu zote kabisa hapa duniani. Hakuna mwanaume yeyote hapa duniani anaweza kufanya shughuli kama ile ninayoifanya mimi. Tena mimi ile shughuli ninayoifanya pale kitandani mwenzio nikwambie tu. Ningekuwa Uingereza, sijui Marekani, ningeshakuwa ale marenji kwa namiliki, ningeshakuwa gorofa. Ndio maana kumbe wanaume wenzako wanamiliki wazungu. Mimi namiliki Mswahili kama wewe. Unauza vinyanya vyako vigengegenge, sijui vinyanyanya, unapata ule majuma, ule Juma Mabibo ule. Eh, letee nyanya, akitaka anafanya wewe jeuri, si ndio? Hivi nyanya vinyanya vichungu, sijui vinyanya vyako vinyanya maji, vitunguu hivi, sijui viazi vyako vimachungwa hivi, unajiona ndio kila kitu. Umemaliza hii dunia, si ndio?
Pumbavu mmoja wewe. Muone bichwa lake. Angalia kwake lilivyokaa na kitambi chake kama lina ukoma vile. Yaani hizi nyanya sasa hivi unazidharau wakati umekuja unasema nataka pesa. Hiyo pesa inatoka hapa hapa gengeni. Sasa hivi unajifanya unazidharau kwa kipi? Wewe unalipi? Unamiliki nini kwenye dunia hii? Unamiliki nani hapa ulipo zaidi ya hizo dalili zako? Una nini? Unajipia gani?
Ah.
Naomba nisikize mwanaume. Nimekuchoka. Upo.
Sasa kwambia
Natakiwa kupumzika sasa hivi, nipumzishe. Nilipo hapa ndo kwanza miaka 40 sijafika, lakini mtoto wa watu ninakoma kwa heka heka zako. Kitandani nikondeshe, nyumbani nikondeshe, kwenye genge langu unisumbue. Wewe ni nani? Hivi unajielewa kweli mwanaume?
ah. Kumbe wao ulimwengu ashakubadilisha akili. Ila tu kumbuka kwambia unaporudi nyumbani, haki ya Mungu utalala nje. Babu kubwa.
Unamtishana kwa taarifa yako, mimi hata sitishiki muone unavyotembea. Angalia mwanaume mzima anashindwa kutafuta pesa. Kuhusu unazurura wewe na vigenge wewe. Angalia mpaka sasa hivi umeamka kila luka mikoja pombe. Ni wanaume lingine bwana, shenzi ni. Na kwa taarifa mimi hata sikuogopi, usilete nuksi mimi asubuhi asubuhi hivi.
Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi katika vitu ambavyo siwezi kukaa navyo katika moyo ni kuhusiana na habari zako. Ndugu yangu Ruta, yaani bora tu nimeonana na wewe face to face, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi vimekaa kwenye roho yangu vina kwaruza kwaruza. Sikiza nikwambie, katika watu maboya wapumbavu wewe namba moja. Kwa nini nasema wewe ni mpumbavu? Kwa sababu umefanya chaguo ambalo sio sahihi kwako. Yule MTANDIO sio mwanamke wa kukufaa wewe katika maisha yako. Alafu naona hata hiyo mahali bora tungeichukua tukaenda kupiga bata tukashiba vizuri.
Basi. Naona unazunga zunga, mimi sikuelewi. Mara anataja mke wangu MTANDIO hapo. Eh? Hebu nyoka nyoka basi. Nenda direct. Kitu gani ambacho wewe unataka kuniambia? Naona unanying'ata ng'ata tu mara hii mara hii kula nyama, si umefuga nyama vipi?
Swali lako zuri. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu ndugu yangu. Wewe ni zaidi ya rafiki. Wewe ni ndugu yangu. Alafu mimi siwezi kukubali ndugu yangu anaenda sehemu mbaya kumwangalia. Nitakuwa nimefanya kitu sio kizuri. Hata kama ukija siku moja ukajua kwamba kumbe huu kweli Masudi alikuwa na ujuafu na kakaa kimya. Siwezi. Bwana sikiliza. Katika mizunguko yako. Huu mtaa kwa mzee nani pale, mzee Jumbe nani huyu? Jumbe Selemani. Sawa. Kwa macho yangu mawili namwona mke wako MTANDIO Ameshikana kiuno na jamaa moja hivi pande la mtu. Kwa mimi nilipoona vile nikajua labda ndio wewe. Nikasema hapana. Nikakimbia nikawakimbia pale. Nakuja kuangalia kumbe sio wewe. Mke wako MTANDIO anakuchiti. Hapo umekaa unafurahi.
Wewe sikiza Masudi, ina maana unataka kuniambia kabisa unachokiongea umekizidisha na macho kabisa.
Sasa mimi na sababu gani za kukudanganya?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke hapo alipofikia amefikia pabaya sana. Kwa sababu jinsi upendo unaomuonyesha yule mwanamke, jinsi ninavyomheshimu na jinsi ninavyomthamini na jinsi ninavyomzungumzia vizuri mbele ya ndugu zangu, mbele ya marafiki zangu, leo hii anaenda kunifanyia kitu kama hichi. Alafu atambue kabisa sasa hivi dunia sasa hivi ina magonjwa mengi. Ina maana yeye atakamia amezalia mimi kuniua. Kama ana uwezo wa kwenda gesi na mwanaume mwingine, basi huyu mwanamke ana uwezo mimi wa kuniua na kuninyonga mimi huyu. Ila tu nikwambie kitu kimoja, maamuzi ambayo anaenda kuyafanya, yule mwanamke atakuja kuyajuta sana.
Asu.
Kwa sababu wanawake wengi sana wanaidia ndoa. Kuna wanawake wengi wanataka kustiriwa katika hii dunia. Sasa mimi nimemstiri, nimemheshimisha kabisa kwamba huyu ni mke halali, MTANDIO nimemoa kwa halali, kwa ndoa kabisa. Na ndugu zangu wameshiriki katika ile ndoa. Sasa leo hii MTANDIO anaenda kesi na mwanaume mwingine. Sasa anaweza kanitia magonjwa huyu.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanawake wanabadilika badilika kama kinyonga. Mwanamke hata umpe nini kaka. Kama akitaka jambo lake analitaka, anakuchiti tu. Ila sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua hata usije kuangalia. Unajua sisi wanaume ni wachache, wanawake ndio wengi. Sasa wanawake kama hawa ni kuwafundisha maisha ili aweze kujua thamani ya mume ni nini. Lakini ukimwacha atakuona wewe bongo zozo. Unaelewa vizuri? Mimi nachokushauri ndugu yangu, hakuna kupepesa macho, hakuna kuhangaika. Wanawake wako hivi. Mpe talaka.
Kwa Masudi unashauri mimi nikampe talaka.
Mpe talaka wa nini sasa? Mtu anaenda paka gesi na wanaume wengine. Maana yake huyu atakuja kukuua ndugu yangu, utakuja kupata pressure. Wewe hapa cha msingi, choa zako talaka, piga talaka tatu wewe, umtaki tena.
Basi wewe sikilia ngoma itakavyo. Jinsi nilivyo na mwamini MTANDIO, nimemtambulisha hadi nyumbani kwetu, tukafunga ndoa, nikamwonyesha mtaani kabisa. Na watu wakamheshimu kabisa. Nikamstiri kama mume wake halali kabisa. Lakini ninachokuambia, MTANDIO naenda kumwacha.
Mpe talaka yule sio kumwaza ndugu yangu.
Subiri utaona.
Eh? Mpe talaka ndio. Uongo utakuja kwenye post. Sasa mimi nafaidika na nini?
Wewe mkia ng'ombe. Hivi wewe. Sasa sikiza, hii ndio talaka yako hii. Hii ndio talaka nakupa. Kuanzia leo mimi sio mume wako. Na tena unikome mbwa wewe. Yaani wewe mwanamke ni malaya mkubwa sana kutupa wewe. Tena wewe ni malaya, tena wewe umekisiri katika hali ya umalaya. Tena katika kiwango cha umalaya umezidi. Hata wewe wanajuza kuja Lubumbashi sijui anajuza juza wale buku tatu tatu wewe. Tena wewe umewazidi viwango. Wewe mwanamke gani una shukrani wewe? Wewe unaleta hadi wanaume mgengeni. Unalala nao mgengeni. Umo unawapa kabisa uroda mimi ambao unanipa mimi kitanda, unawapa hadi kwenye genge kabisa mwanamke. Eh? Hivi unajielewa kabisa?
Ruta, mimi malaya, si ndio mume wangu? Nakuuliza mimi malaya?
Ah, wewe ujioni? Tena wewe ukitembea kwa babani hata ujipulizie marashi bado tu unanuka umalaya wewe mwanamke. Tena wewe mwanamke hata ujipe hata upake mafuta gani unanukia tu malaya. Eh? Wewe mwanamke wa design gani wewe? Unashindwa kujitambua wewe? Eh?
Ina maana wema wangu wote niliofanya kwako imekuwa ni ubaya, si ndio? Mpaka unadiriki mimi kunidhalilisha kwa kuniita mimi ni malaya. Au wanaume ambao unasema mimi ni malaya nimelala nao huku ni kina nani?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, MTANDIO. Yaani usichokijua, yaani mimi wewe tushaachana. Hivyo vitu viroba sio hivi vigongo vyako vitambatamba vyako, hivyo ndio vingo vyako vinakusalia kuvipata.
Ruta, unaponisikiliza. Sawa. Inatosha babangu, inatosha. Sio mimi malaya, si ndio? Mimi sinaita wanaume humu ndani kwenye genge langu, si ndio? Basi haina shida babangu. Naomba nikusanyie nguo zangu zote. Unanileteje mimi nguo hizi 3, 4, 5? Mimi na nguo ngapi huko nyumbani?
Wewe unavyojiona wewe umekuja kitu gani pale ndani? Eh? Umekuja kitu gani? Zaidi ya vitambatamba vyako vilivyokuletea vingongo vyako hivi ajabu ajabu hivi. Wewe ulikuja pale na mango yako yamechanika chanika.
What? Unataka kuwaonga wanawake zako? Yaani mimi nguo ambazo nimejinunulia mimi nguo kibao, unaniambia kwamba mimi na nguo chache? Naomba nisikilize kwa umakini sana. Si umeamua kurudisha nguo zangu zote, si ndio? Sasa mbona nyingine hujaleta?
Zipi?
Zipi ujue? Na ulivyokuwa ni taira umeamua mpaka kunirudishia mpaka nguo nilizokununulia. Basi hata ulizozivaa nataka nguo zangu.
Aha, hivyo vitu vinunua ukiwa chini ya nani?
Unasemaje?
Hivyo vitu vilivyovinunua ulikuwa
Wewe naomba usinichanganye mwanaume, umeelewa? Usinione mimi mwenda wazimu. Usinione mimi mbungu kuku sina akili. Nina akili zangu timamu zilizotimia.
Sijaacha tumboni mwa mamangu akili hata hii. Wewe kama ulifanya mwenda wazimu mwenyewe mwenda wazimu. Nilipo hapa tayari kama huja mgonjwa tayari hospitali zote nishakunywa. Ninaomba nguo zangu zote.
Wewe nguo zipi? Ulinunua ukiwa chini ya nani? Eh? Hizi nguo tu ulinunua mimi wewe kwa kunionga ujue. Kwa mapenzi nilikuwa nakupa. Kwa hiyo wewe hapa una chako mama. Eh? Hizo nguo kununua ukiwa chini yangu mimi. Na ndio maana mimi nakwambia kabisa, ujue kabisa vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ulikuwa unafanya chini yangu mimi. Mimi ndio mwanaume katika ndoa, mimi ndio kidume. Kwa hiyo sasa hivi sio mke wangu halali. Kwa hiyo vitu vyote vibaki mle ndani mali yangu. Umenunua ukiwa chini yangu mimi. Umenunua sijui pini, umenunua sijui kidoli, sijui umenunua nini. Tena ile kava lako la simu wewe ulipati ngo. Nena demu wangu akija namweka aeke kava ile kwenye simu yake lipendeze. Kwa sababu akili una. Wewe mwanamke gani unagaa uroda hadi gengeni? Wewe unashindwa kujielewa wewe. Eh?
Kwa hiyo umeamua na kunipa talaka, si ndio? Asante babangu, ninashukuru. Leo mimi ni malaya kwako. Leo mimi nimekuwa mbaya kwako. Wema wangu wote kwako leo hutambui. Haina shida babangu.
Wewe bwana umefanya wema gani? Mitume wenyewe wamefanya wema huko, wamepigwa misumari akina Yesu. Hadi wakina Yuda amekataa. Eh? Wakina Peter walimkataa kabisa, jogoo hajawika kabisa walimkataa Yesu. Mimi nishindwe kukataa wewe nani? Wewe Mungu wewe. Eh, watu wamekataa mitume, nishindwe kukataa wewe. Kwanza mimi nishakukataa wewe sio mke wangu na tena ukome na ukiona barabara uniteme mate.
Asante Ruta mume wangu, ninashukuru sana. Ila mimi Mtandio utanikumbuka.
Tena wewe sura ngumu wewe kama babako.
Nakwambia je Ruta, utanikumbuka. Umeelewa? Wewe Ruta, utanikumbuka tu. Nakwambia haki ya Mungu utanikumbuka. Hapa panaitwa utarudi. Fresh tu, haina shida. Za siku nyingi shem.
Ah, salama shemeji yangu, vipi hali?
Salama tu.
Mama Ruta mwenyewe kwenye ubora wako yani. Mimi nafurahi kukuona shemeji yangu. Japokuwa kuna mawili matatu bwana nimeyasikia. Hivi ni kweli shemu mmeachana kabisa na Ruta?
Unazungumzia kwa habari za mimi na Ruta kuachana? Yeah, ni ukweli, lakini mwisho wa siku mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimeruhusu maisha mengine yaendelee.
Talaka kabisa shemeji, mmekubali kuandikiwa talaka tatu kabisa.
Talaka nimeletewa ndio.
Ah, shemeji, imekuwaje hivi umeruhusu kirahisi rahisi kwa sababu nyie ni watu ambao mmeishi muda mrefu kweli yani. Kizingatia mishazoea. Shemeji kweli?
I say, shemeji, mimi sitaki hata niwe mnafiki. Kiukweli kwa maisha ambayo nilikuwa naishi na Ruta na sasa hivi ambavyo naishi mwenyewe, nafurahia sana maisha ya kuishi peke yangu pasipo yeye, kwa sababu sasa hivi nina amani ya moyo, naridhika na ninachokipata na chochote kwangu ambacho ninakifanya nimekiamulia mwenyewe, basi kinaenda sawa na kila kitu kinakuwa fresh. Kwa hiyo kwa habari za Ruta kurudiana naye, kikweli sasa hivi mimi nimeshasahau kabisa na sifikiri.
Kwa shem nikifika pale gengeni sasa hivi masuala ya kuita tena shem Mama Ruta hiyo niache kabisa.
Amna, jina siku zote haliwezi kufa, hata kama mtu amekufa jina bado linaishi. Kwa hiyo hata ukiniita mimi sijaona kama ni baya. Kwa hiyo utaweza kuniita hivyo, mimi nitaitika kwa sababu ilikuwa tayari ni jina langu. Na sio kila mmoja utamtangazia kwamba jamani mimi nimeachika, msiniite hilo jina. Haiwezekani. Kikubwa lile ni jina na maisha ya jina yako vitu vitu tofauti. Lile ni jina afu kuna maisha yangu baada ya jina.
Ah, basi bwana shemeji yangu, kwa sababu imefikia hatua hiyo, imefika tamati na wewe umeridhia, una enjoy na kuona. Mimi nikutakia kila la heri shemeji yangu bwana.
Aya sawa, haina shida shemeji. Poa, msalimie watoto wako.
Haya, asante.
Haya.
Hivyo wewe Chuga, mimi nikajua ulivyonisimamisha hapo unaniambia vitu vya maana. Yaani umenisimamisha hapo unanipotezea muda kwa ajili ya kuniambia upumbavu wako wewe. Hivi una akili kweli wewe? Hivi katika mashemeji zako wote ambao ushawahi kuniona, ushawahi kunikuta na bwana na vidredi mimi? Mimi sichukui mwanaume mweupe, sichukui mwanaume mwenye vidredi wala sichukui mwanaume mwenye kitambi. Tena iwe mwanzo na mwisho leo kuniita kunisimamisha habari ya ujinga ujinga. Tena mimi nilikuwa nakuheshimu wewe. Tena kuanzia leo unaponiona, nione kama mvuta bangi na defender, si unanielewa? Na bora basi hata ungekuwa kabila lingine, Chuga.
Nyinyi mnajua mapenzi nyinyi?
La mama Joy bwana, nisikilize na wewe bwana. Wewe unajua hapa nimekubebea nini kwanza? Wewe mbona hata uwe na furaha sasa mpaka watu wanatucheki hapa rodi hapa yenyewe wanatuona na mbomboyo nyingi ase. Angalia hapa sasa nimekuletea mazage kutoka kaskazini yenyewe Arusha hiyo moja mama. Nimekuletea vitu, acha kuvaa midandara hayo aseme kuletea mavitu fulani, yani ukipiga hapa yenyewe unaonekana na mama la chuga uji. Mimi nakupenda bwana, wewe acha hizo pigo yenyewe.
Wewe samahani. Yaani at least hata basi angalau hata ungekuwa mweusi, mweupe. Yaani hapo ulipo ni umepooza kama ule mkojo uliopoa. Wewe mimi haunitoshi wala haunifai. Kwanza nikuangalia huna vitu vyangu. Si unaelewa wewe?
Sasa mama unataka vitu gani?
Ha?
Hebu nicheki kwanza hapa yenyewe.
Huna six pack. Kwanza videdi kama mizizi ya bangi. Haya, hapo ulipo una kitambi. Haitoshi mweupe. Mimi mwanaume mweupe napeleka wapi? Yaani katika wanaume ambao sio vitu vyangu ni wanaume weupe. Mimi sina gari la kubeba maabiria weupe kama wewe.
Ah.
Si unanielewa?
Acha.
Mimi vitu vyangu wanaume weusi. Si unaelewa wewe? Tena iwe mwanzo na mwisho leo. Ukiniona pita kushoto, nipite kulia. Si unanielewa wewe?
Na mama nisikilize basi na wewe Joyce bwana.
Tena sina muda wa kupoteza.
Ah, Joyce, acha bwana hizo bwana na wewe. Harakati gani unaleta na wewe bwana? Mimi siwezi kuoa Mwarusha mwenzangu bwana, mimi nishakuzimikia wewe wenyewe bwana. Kwa kama zali napeleka wapi? Sasa fedha unaniletea hapa road ese. Hivi watu wakituona hapa hivi tunasimamishana muda wote wewe wanakubongisha afu uelewe ese. Twende geto ukale kiyoyozi yenyewe hapo bado sijakupeleka hapo Chuga. Nikupeleka Chuga ndo naua kabisa ni unasahau vyote. Chuga ni kama pepo wenyewe kule, sasa tunaishi kivingine kabisa ni. Ukifika kule kwanza ni nderemo wenyewe watu wanakubless yani la mama wa Chuga Queen wewe ase kutoka Dizimu. Twende basi mama.
Wewe unaumwa au umelewa? Inawezekana naongea na mlevi hapa, siongei na mtu, naongea na pombe.
Sasa mapenzi ya mama niweje ase? Unataka niweje nikaze hivi? Ah bwana, kwako mimi ni mtu wa mahaba bwana. Ila nikienda kwenye harakati mama ni misumari na kaza laana. Ila kwako niko na ma feeling laana ase bwana. Mimi nakupenda bwana. Ah. Cha bwana hizo bwana.
Kwa hiyo nahisi uliwavutia wanawake wengine na mimi umenivutia. Mimi hujanivutia wewe.
Wewe la mama, niletee geto hichi.
Koma. Kibegi kibegi.
Shika kibegi hiki mama.
Twenda zako.
Ah, utanitaka tu bwana, mimi ni mchuga bwana. Utaki hata hela zangu, basi hata nataka hela yangu basi.